Mtazamaji wa Dream Media, leo kwenye studio zetu za Dream Media tumetembelewa na mkurugenzi wa DS Designer na nadhani atatueleza ni kitu gani ametuletea kizuri. Karibu sana kwenye studio zetu za Dream Media.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dorcas Mwamluku, ni mkurugenzi wa DS Designs. DS Designs ni biashara inayojishughulisha na ushonaji wa nguo aina zote, nguo za kike na nguo za kiume.
Okay.
Kwa mchanganuo wa nguo za sherehe na nguo za matukio mbalimbali, lakini pia na sare za wanafunzi, wanafunzi kwa rika zote, kuanzia darasa la awali mpaka elimu ya sekondari, lakini na vyuo vya kati vinavyovaa sare uniform.
Okay.
Ndio.
Sawa kabisa. Na hiyo shughuli yenu mnaifanyia wapi?
DS Design tunapatikana Mwanjelwa, soko kuu, chumba namba 293, yaani mkoa wa Mbeya, Mbeya jiji.
Okay. Sawa kabisa. Na kwa sasa hivi tumeona mmekuja na hii ya ushonaji wa sare za wanafunzi, na ukichukulia msimu huu ni wanafunzi walikuwa likizo na wanatarajia kurudi shule, na kubwa zaidi ni sare bora, yes, kwa mwanafunzi bora.
Mwanafunzi bora kwa mwanafunzi bora. Ndio.
Labda sasa kwenye tulitamani kufahamu kwa sababu kila shule ina sare zake, kwamba mna aina za sare kwa shule zote zilizoko Mbeya na maeneo mengine.
Ndio, DS Design tumekuja na hiyo kushona sare kwa wanafunzi, wanafunzi wa rika zote na ngazi zote, kwa kutarget sana wanafunzi wote ambao wako mkoa wa Mbeya, lakini na walio nje ya mkoa wa Mbeya, na tunafahamu sare za shule zote. Kinachotakiwa ni mzazi kuja na mtoto wake na kutuambia shule ambayo mwanafunzi huyo anaelekea.
Okay.
Mbali na hapo, tunajua hata design ya mavazi ambayo shule hizo zinahitaji mavazi ya aina gani mwanafunzi avae.
Okay.
Ndio.
Maanake kabla ya hapo mnawasiliana na walimu wa shule husika, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Okay, sawa kabisa. Umesema kwamba mnashona sare za aina tofauti tofauti. Labda kwenye hii biashara kitu gani kilikushawishi ukaona sasa uanze kuifanya, kwa sababu ufundi bwana sio kitu rahisi.
Yeah, ni kweli kabisa. Ufundi si kitu rahisi. Na mimi napenda kufanya kwa sababu ninaipenda.
Okay.
Napenda mavazi. Sasa kwa kuwa napenda mavazi, nikaona nisijiingize gharama sana kuanza kununua au kushona kwa mtu mwingine. Na idea ilikuwa ni jifunze kushona kwa ajili ya kujishonea mavazi mimi.
Okay.
Napenda mavazi. Lakini mwisho wa siku nikaona ni kitu kizuri kinaweza nikawa nikafanya biashara na ikaniongezea kipato. Kwa hiyo nafanya kitu ninachokipenda. Na mimi ni mdau kabisa wa kazi zangu. Na hicho ndo nafikiri kinanitofautisha na watu wengine.
Sawa kabisa. Okay.
Sifanyi tu kazi kama kazi, lakini nafanya kazi ninayoipenda. Na mimi nikiwa ni mteja mkubwa kabisa wa biashara hii.
Okay.
Ndiyo.
Ulijifunzia wapi, ni chuo au kwa mafundi tu wa kawaida?
Mimi nilijifunza tu kwa mafundi wa kawaida kwa kweli, na nilijifunza kwa muda mchache sana, kama nilivyosema awali ya kwamba nilijifunza ili nishone nguo za kwangu mimi, niweze kudesign nguo za kwangu mimi.
Okay.
Siku zinavyozidi kwenda, unajikuta hiyo idea ni nzuri na unaweza ukaipeleka ikakuingizia kipato.
Okay. Sawa kabisa. Labda utofauti wako na mafundi wengine ni upi?
Utofauti wangu na mafundi wengine, kwanza kuna kasumba kubwa ya mafundi kwamba mafundi kushona ni waongo.
Waongo. Yes.
Na uongo wa mafundi kushona ni kwamba swala la kukamilisha kazi kwa wakati.
Yes.
Sisi DS Design kwa kweli tuna njia ya kutatua hilo tatizo. Tunashona nguo na tunafanya delivery kwa wakati.
Okay.
Tunakamilisha kazi zetu kwa wakati. Hiyo ni sifa kubwa sana ambayo inatutofautisha na mafundi wengine. Kwanza, kinachotusaidia kufanya kazi zetu kwa wakati ni vifaa tulivyo navyo na staff tulionao. Tuna staff wengi wa kutosha ambao wanaweza wakafanya kazi, na mbali na hapo tunafanya kazi masaa 24. Sisi kwetu hakuna kupumzika. Tuna oda za watu, sisi tunafanya kazi muda wote mpaka kuhakikisha kwamba oda za watu na za wateja zimekamilika kwa wakati na tumezipeleka kwa wakati kwa wateja. Lakini kitu kingine kinachotutofautisha ni ubora.
Okay.
Tunatumia vitambaa ambavyo ni bora au material ambayo ni bora kwa suti, kwa nguo zote pamoja na za wanafunzi. Na kitu kingine kikubwa zaidi ni kwamba kinachotutofautisha sisi na mafundi wengine, sisi tunafanya free delivery kwa wateja wetu waliopo ndani ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya, Tanzania nzima.
Okay. Tanzania nzima hiyo maana yake.
Na watu wanaweza kujiuliza, mnafanyaje sasa mtu yupo nje ya mkoa wa Mbeya na Anawezaje kupata vipimo vyake? Sisi tumeenda mbali zaidi, mtu anaweza akatutumia picha yake ya halisi alionayo au alivyo, na sisi tukashona nguo na tukamtumia na ikamtosha kama alipimwa.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni hivyo.
Ah, kwa hiyo macho yako yanatosha tu kujua kwamba huyu unamshonea vipi.
Kama nilivyosema awali, tuna wafanyakazi ambao ni wabobezi na ni special kwa ajili ya hiyo.
Ni special kwa ajili ya hii. Kwa hiyo ukiona shingo tu anajua shingo tunaiwekaje.
Yes. Wanajua tu kabisa kiuno hivyo.
Hamjawahi kupata malalamiko yoyote? Mm.
Malalamiko ni
Kwa hao wanaotuma sasa picha sasa.
naweza kusema kwamba changamoto kubwa sana kwa hawa wanaotuma picha.
Mm. Mm.
Unajua saizi ni utandawazi na teknoloji imekua.
Okay. Mm.
Mtu anakutumia picha, unaweza ukasema hili picha ni halisi, kumbe imeshakuwa edited.
Mm.
Wameshaiedit. Kwa hiyo ukashona nguo ukaangalia kwamba okay, hii nguo inaenda kumtosha, lakini akakwambia mimi nguo hainitoshi, namwambia okay, ipige picha ukiwa umeivaa hiyo nguo, piga picha.
Kajiongezea hips kidogo dada. Mm. Mm.
Sasa unakuja kukuta ile picha aliyokutumia mara ya kwanza na picha akiwa amevaa ile nguo kwa uhalisia inakuwa ni tofauti.
Mm. Mm.
Na ndio maana kutatua tatizo hilo tunasisitiza watutumie picha ya uhalisia.
Okay.
Na uhalisia huo hasa kwa wadada tunapata changamoto kidogo, tunatamani mtu asiweke pose.
Mm.
Unajua kuna mapozi mengine ukiweka
Kuna ile ya kubinua mguu.
yaani tunatamani mtu asimame wima, ambapo ile kameramani akiwa anampiga aonekane kuanzia miguuni mpaka utosini akiwa amesimama wima.
Eh. Mm. Mpaka mwisho.
Hiyo ni urahisi wa kupata vipimo vya mtu.
Mm. Sawa kabisa. Kwa mfano ikitokea malalamiko kama hayo huwa mnachukua hatua gani?
Malalamiko kama hayo, kiukweli hakuna biashara ambayo haina changamoto. Changamoto kama hizo zipo, na sisi ili kulinda ubora wetu tu ofisi inagharamika kutengeneza nguo nyingine ya mteja ambayo itamfiti.
Mm. Mm.
Tunatamani kila mteja ambaye anashona nguo kwetu aridhike na apende huduma yetu.
Sawa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kwa mfano kwa mteja aliyeko mkoani, labda mimi nataka kitambaa fulani, utaratibu wake unakuwaje?
Anza mawasiliano ya kwanza kutoa hiyo idea ya nguo anayoitaka.
Mm. Okay.
Yeye mteja atatuambia anataka nguo iwe katika material ya aina gani, na sisi tutamshauri kwa mshono huu au kwa kitambaa hiki ungeshona mshono huu, au kwa mshono huu ungeshona kitambaa material ya aina hii.
Mm. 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 Okay. Mm. Mm.
Sasa kuna wateja wengine anakutumia kitambaa, kuna wateja wengine anakuambia tafuta material mwenyewe, shona uniletee hivyo.
Mm. Okay.
Na kama material hayapatikani kwa hapa Mbeya, tuna supplier wetu wako Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tunawatumia sample, tunaambia tunahitaji material aina hii na vitambaa vinatumwa, tunashona nguo ambayo inatakika na mteja.
Sawa kabisa. Kuna baadhi ya watu wakisikia DS Design wanapatikana Mwanjelwa, ni washonaji, yani kwa jinsi ulivyoelezea, anaweza kahofu kama gharama itakuwa kubwa sana, bora niende kwa fundi wa kawaida. Imekaaje hapo?
Gharama zetu ni nafuu sana ambazo kila Mtanzania ana uwezo wa kuzimudu.
Mm. Okay.
Nikianza na upande wa sare za shule, kama kwa kipindi hiki cha sasa tuna punguzo la 50% kwa gharama za kushona.
Mm. Okay. Mm.
Kwa mfano ulikuwa unashona nguo kwa shilingi 10,000, kwa sasa tutashona kwa shilingi 5,000. Na hicho tumekiweka hicho ili kumpunguzia mzigo mzazi kwa kipindi hiki cha muhula mpya wa masomo.
Mwezi wa kwanza huo.
Mwezi wa kwanza mzazi anakuwa na mzigo wa ada, lakini na maandalizi mengine ya mwanafunzi.
Mm. Mm.
Na sisi tunaungana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kila mwanafunzi aende shule.
Mm.
Sasa katika hiyo slogan ya kila mwanafunzi aende shule, na sisi tukasema hapana, hatutabaki nyuma kama DS Design.
Mm.
Mwanafunzi ashonewe nguo nadhifu na zenye ubora kwa gharama nafuu zaidi, ili hata mwanafunzi mwenye hali ya duni aweze kumudu.
Mm. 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 Sawa kabisa.
Ndiyo.
Na upatikanaji wake ukoje hizo bidhaa zenu kwa zile ambazo tayari mmeshona? Yes, kuna wale ambao wanataka jumla kwa ajili ya kuuza kwenye maeneo yao, kuna wengine wanataka rejareja. Labda hii imekaaje kwa upande wako?
Tunashona kulingana na matakwa ya mteja, lakini pia tuna nguo zile ambazo ni ready made.
Okay.
Ready made tunashona kulingana pia na matakwa ya mteja, lakini pia kulingana na ideas za ofisi.
Mm.
Tunatamani kushona nguo ya aina hii na tunaiuza.
Okay. Mm.
Lakini kwa ile ambao anataka nguo nyingi kwa wakati mmoja, anatoa tu oda na tunawekeana kabisa kwamba kwa oda hii tutaikamilisha kwa kipindi hiki hapa.
Mm. Mm. Okay. Kitambaa utakushona gauni ni kwa muda gani? Tayari gauni linakuwa tayari au sketi na shati nzuri kabisa.
Kwa mteja ambaye ameleta gauni na nguo hizo zingine, kwanza tunashona kulingana na design ya mteja ametaka tushone nini.
Okay.
Mteja anaweza kaleta nguo ambayo itachukua wiki 2 kulingana na design. Kuna nguo inachukua siku 3, kuna nguo pia inachukua siku 1.
Mm. Mm. Okay.
Ni kulingana na anataka nguo ya aina gani.
Mm.
Ndio.
Lakini kwa nguo ambazo ni very complicated, hasa kwa nguo za sherehe, huwa tunamshauri mteja alete miezi 2 kabla ya sherehe.
Okay. Maharusi maana yake.
Maharusi, yes.
Okay.
Miezi 2 kabla ya sherehe.
Kwa wanaohitaji labda kushona sare, mnafanya hiyo huduma pia?
Tunafanya hiyo huduma sare, na kwenye sare tumeenda mbali zaidi kwamba tukishona kwa watu 10 kuna punguzo la 20% kwa kila bei ya nguo.
Okay.
Ndio.
Sawa kabisa. Labda unaweza ukarudia mnapatikana wapi na mawasiliano kwa wale ambao watahitaji sasa kupata hiyo huduma yenu nzuri.
DS Design tunapatikana Mbeya, Mbeya mjini, soko kuu la Mwanjelwa, chumba namba 293, almaarufu upande wa Maranatha.
Okay.
Na tunapatikana kwa mawasiliano ya 0757 552790 au 0627 584 623. Karibuni sana.
Mtazamaji wa Dream Media, alikuwa mkurugenzi wa DS Designer Dorcas Mwamloko, na umemsikia hapa kazungumza mengi. Kwa kama utahitaji bidhaa kushonewa, kufanya nini, basi unaweza ukafika kwenye ofisi zao zinazopatikana Mwanjelwa ukapata bidhaa zako bora kabisa. 2025 tumekuthamini sana, wewe ni dunia yetu. Chao.